Upokee zingine mbili. Ulipokea moja, jitahidi na hata na ile moja uifanyie kazi. Usikuwe na dharau. Uije bambeza hini nini nyenye, bambeza hini nini. Bakoza hini nini kutaki? Walikupatia kwa sababu ya uwezo wako. Kadiri ndio vile vile nasema alipewa kwa uwezo. Abangempatia vya mingi na hata atakana vikali. Haleluya. Ndio natamani mwalimu anisomee majina ya
Wayihawe kugira ufashe abandi. Mwene data, haguruka ukoreshe iyo mpano wahawe. Uzayibazwa utayikoresha. Wayihawe kugira ufashe abandi.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tu msomaji atusomee ndani karibu. So, tunasoma Matendo ya Mitume mlango wa 6 verse ya kwanza. Tasoma haraka haraka. Kuna maneno machache pale tunataka tuzungumze kidogo kabla hatujaendelea mbele. Matendo mlango wa 6 verse ya kwanza.
6 mstari wa kwanza unasema hivi: hata siku zile wanafunzi walipokuwa wakiongezeka hesabu yao, walikuwa na manunguniko ya Wayahudi wa Kigiriki juu ya Waebrania, kwa sababu wajane hao walishauriwa katika huduma ya kila siku. 2 nasema wale 12 wakawahitaji jamii ya wanafunzi wake, asema haimpendezi sisi kuliacha neno la Mungu na kuhudumia mezani. 3 nasema basi ndugu zangu, chagueni watu 7 miongoni mwenyu walioshuhudiwa kuwa wema, wenye kujawa na roho wa hekima, ili tuwawekee juu ya mambo hii. 4 Na sisi tutadumu katika kuomba na kuhudumia lile neno. 5 inasema neno hili likampendeza machoni pa mkutano wote, wakamchunguza Stefano, mtu aliyejaa imani na Roho Mtakatifu, na Filipo na Prokoro na Nikanori na Timoni na Parmena na Nikolao mwongofu wa Antiokia. 6 na mwisho, ambao hawakuwekewa mbele ya mitume, na walipokwisha kuomba wakawekewa mikono yao juu yao. Amen.
Amen. Kufuatana na neno la Mungu jinsi linazungumza, tunataka kuombea hawa ndugu zetu kwa huduma ya kuwa shemasi kanisani. Na Biblia inasema hivi, kwa kipindi cha wale watumishi wa Mungu baada ya Yesu kupaa mbinguni, akina Petro, Yohana na wengine wanafunzi walibaki wakifanya kazi za Mungu. Na walipoona kwamba kazi zimekuwa nyingi, zimepanuka sana, wajane wakaongezeka wakawa wengi sana, kazi ikakuwa nyingi sana. Ndipo hao wazee wakakaa chini wakazungumza, wakasema, na tuwachague wengine watumishi, tuwachague wengine wahudumu, tuwachague mashemasi ambao watasaidiana kwa kazi hii pamoja na wazee. Bwana Yesu asifiwe. Ndipo pale kwenye mtumishi amesoma walichagua kina Stefano na wengine na wengine walitajwa pale, ili kwamba kazi ya Mungu iweze kusonga mbele. Haleluya. Kazi hii ni kazi ya Mungu. Tunafanya kazi ya Mungu kwa kushirikiana, kwa kuwa pamoja, ili kwamba mwili wa Kristo uweze kujengwa.
Watu ambao walichaguliwa, watu hao walishuhudiwa kuwa wema, walishuhudiwa wana matendo mema. Je, hawa mnaona wana matendo mabaya au wana matendo mazuri? Sisi tumewashuhudia, tumeona kwamba wana matendo mazuri, hawana kosa na kanisa, hawana kosa huko nyumbani, hawana kosa lolote lile. Ndio maana tumewaweka hapa ili kwamba tuweze kuwaombea waweze kufanya huduma ya ushemasi kanisani. Biblia inasema hao watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu, walichagua watu ambao wamejawa na Roho wa Mungu. Ilifika tena walichagua watu ambao wana hekima, wana busara. Hawa tumeona wana busara, wana hekima. Ndio maana tuliwaona kwamba tuwawekee mikono ili kwamba waweze kufanya kazi ya Mungu. Hao watu walikuwa wahudumu wa huruma. Hao watu ambao walichaguliwa na kina Petro na wengine walikuwa na huduma ya huruma, walikuwa wanawasaidia wajane, walikuwa wanajali watu wengine, wakachaguliwa kwa kazi ili kwamba kazi ya Mungu iweze kuendelea. Haleluya. Na hao watu ni watu ambao walisaidiana na wazee wa kanisa. Mashemasi hao ni watu ambao hawa tukishawaombea watakuwa wanasaidiana na wazee wa kanisa hao. Ukisoma Timotheo wa kwanza 3:8, Biblia inasema hivi, na wawe wastahivu na hao washemasi wasiwe na kauli mbili. Hao washemasi wasiwe na lawama, au wasiwe watu wenye kwenda wanakokota kokota madeni. Sio hivyo. Juu utakuwa unaleta problem kwa watu wenye kuwa na lawama. Wasiwe watu wa kubebwa huku na kule. Huyu anakuja anaenda, sio anaenda. Wasiwe watu wa hivyo. Wawe watu wa msimamo. Ndio watu ambao walikwenda kuombewa kwa siku hiyo. Na hawa mashemasi wasiwe wasingiziaji, wasiwe watu wa kusema sema maneno maneno. Yaani wanasikia kanyuzi hapa, wanakimbia huku, wanapasha huyu, anakimbia huku, anapasha huku, sijui TikTok ilishakuwa nyingi, anakuja huku anaanza naenda huku. Sasa anakuwa mbea. Sio hivyo. Biblia inasema wasiwe watu wa namna hivyo. Na uzuri wa kazi hii, kama waliwachagua waweze kuwa mashemasi, uzuri wa kufanya hii kazi ya ushemasi. Ukisoma Timotheo mlango wa 3 verse ya 13, Biblia inasema hivi, kujipatia daraja nzuri na ujasiri mwingi katika imani iliyo ndani ya Kristo Yesu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama tumewachagua, kama mmechaguliwa hapa, kama mtaombewa kwa huduma, inamaanisha kwamba mnajipatia daraja, mnajipatia njia, mnajipatia kilalo kizuri cha ujasiri mwingi katika imani iliyo ndani ya Yesu. Watu wengine watawaona, yani watakuwa wanapita kwa sababu ninyi ni kilalo, watapita pale, wako safe, hakuna shida. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ninyi mtawasaidia hao, ninyi mtalisaidia kanisa ili kwamba kanisa liweze kuendelea mbele. Na ushauri nataka niseme hivi kwamba fanya kazi kwa bidii kujua unatumikia nani. Usiangalie leo, usiangalie sijui mama huyu au baba huyu, sijui yule kijana, sijui nani. Hakuna mwenye atakuwa amekuita hapa, hakuna. Ujisikie kwamba umeitwa kutumikia Mungu. Amen, amen.
Amen.
Sababu ninaweza kutoka hapa naenda Melbourne, au naweza kutoka hapa naenda Afrika, naweza kutoka hapa naenda Amerika, lakini kanisa itabakia na kazi ya Mungu itaendelea. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Usiangalie mtu kwa sababu hakuna mwenye atakupokeza, hakuna. Malipo yote ni kwa Mungu. Fanya kazi kwa bidii kwa sababu unajua aliyekuita au aliyekuajiri kwa kazi. Katika kazi ujue kwamba kuna kupanda, kuna kushuka.
Mara utakutanisha sijui sahani iko hivi, au utakutanisha sijui mwenzenu alifanya hivi, utakutanisha sijui maua ilipangwa hivi, mwenzenu alishapanga, sasa na wewe unakuja kupangua. Sasa unasikia bishirani, mbona ningetamani hii decoration ingekuwa hivi, ningetamani tungefanya hivi. Sasa unasikia bishirani. No, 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 no. Kazi ya Mungu sio hivyo. Kuna kupanda, kuna kushuka, ili kwamba mwili wa Kristo uweze kujengwa. Haleluya. Haleluya. Je, tunakubali hao waombewe? Tuseme ndio. Nataka niwaulize swali hili. Nauliza mmoja mmoja kabla tutakwenda kuomsikia lenye natoka kinywani mwenu, ili kwamba tuweze kuomba Mungu pamoja. Kufuatana na neno la Mungu jinsi linavyosema, ninyi mmechaguliwa. Leo niulize Riziki na Bwangu. Je, unakubali kumtumikia Mungu kwa vile yeye apendavyo au kwa vile yeye anavyotaka ufanye kazi ya Mungu? Kama ndiyo, sema ndiyo kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu.
Asante sana. Mungu abariki sana. Nauliza Mama Tausi Mlasi, kufuatana na neno la Mungu jinsi inavyosema kwamba kutumikia Mungu ni hiari, kutumikia Mungu sio kusukumwa, kutumikia Mungu ni kujitoa katika moyo ulio safi na ulio salama. Je, unakubali kumtumikia Mungu kwa vile yeye anataka umtumikie, ufanye kazi ya Mungu kama shemasi ndani ya kanisa? Sema ndiyo kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu.
Asante sana. Ndio. Sifa Ndobesa. Neno la Mungu linasema kutumikia Mungu ni kutumika kwa moyo, kutumika Mungu ni kutumika bila kusukumwa, kwa hiari, kupenda kazi ya Mungu. Je, unakubali kumtumikia Mungu kwa vile yeye atakavyo au apendavyo atumike pamoja na wewe? Kama ndiyo, sema ndiyo kwa msaada wa Mungu.
Ndiyo, kwa msaada wa Mungu.
Asante sana. Mungu abariki sana. Bwana Yesu asifiwe. Basi sisi tunakuwa mashahidi na tutakwenda kuwaombea. Tutawasi wapige magoti, pige magoti chini tuweze kuwaombea Mungu. Tuombe Mungu. Mungu wetu, katika jina la Yesu Kristo.
Baba, tunalibariki jina lako takatifu.
Fanyia Mungu kazi, ndiyo usiku waja. Mtumikie Mungu siku zako zote. Fanyia Mungu kazi, ndiyo usiku waja. Mtumikie Mungu siku zako zote. Anza mapema sana, dumu mchana kutwa, ndiyo usiku waja, kazi itakwisha. Anza mapema sana, dumu mchana kutwa, ndiyo usiku waja, kazi itakwisha.
Na Mtakatifu.
Tangu sasa na hata milele, kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Hallelujah.